Mara ya kwanza na tunavyoonana sasa hivi vitu viwili tofauti. Nimepungua sana kwa sababu mimi sio muongeaji. Mimi ni mtu ambaye nakaa na stress. Mimi ni mtu ambaye nakaa na vitu moyoni. Umeona, kwa sababu yani sipendi kumuongelea mtu vibaya, naogopa kumdhalilisha. Ukizingatia na yule alikuwa ni mke wangu mimi. Sio, unanielewa vizuri.
Kuna mtu
Tumefunga ndoa mwezi wa 12 bro. Huu ni mwezi wa ngapi? Si mwezi wa 5, ukihesabu ni miezi mingapi kwa Yeah.
kama miezi 6.
Na bro, mimi nakwambia hivi, mimi ni mtu ambaye sipendeki sana kuongea. Wewe mwenyewe unanijua. Mimi ni mtu ambaye ni msiri kwa sababu yule alikuwa mke wangu tu, umeona. Nikisema nimseme vibaya au mabaya yake aliyafanya kipindi yuko na mimi, bado ndakuwa kama vile najisailisha na mimi. Hata hivyo nimeongea hivi kwa uchungu kutokana na kwamba alikuwa ananifanyia vitu vya ajabu. Blaza, wewe ni shahidi. Tulivyoonana
Naitwa Precious Chobis kutoka Chobis Twins. Unatazama Maks Media. Usisahau kusubscribe.
Mwaka 2021 kulikuwa kuna ndoa ambayo ilitrend sana ya kijana wa miaka 21 na mama wa miaka 49. Na siku ya leo tumefunga safari mpaka Buza kuja kupiga stori na Isaac Tenge. Imekuwaje kuwaje? Tutafahamu mambo mengi sana kuhusiana na ndoa ambayo kwa sasa inasemekana imevunjika. Mambo vipi?
Fresh.
Kwema? Mbona kinyonge bla?
Changamoto tu za hapa na pale kimaisha kama unavyojua.
Yaani kimaisha mambo yamekuwa mengi. Kwenye mitandao ya kijamii imeonekana kwamba Isaac Tenge amevunja ndoa rasmi. Hebu tuambie shida ni nini? Imekuwaje kuwaje? Na hayo mambo yametokea kuanzia lini?
Mambo yametokea siku mbili zilizopita. Yeah.
Siku mbili zilizopita.
Ndio.
Ilikuwaje kuwaje kwanza?
Unajua bro, mambo ya ndoa yanahitaji uvumilivu na yanahitaji usiri sana. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea kutokea ila mimi nilikuwa siongei. Nilikuwa nakaa kimya. Nikijipa moyo kwamba baadaye mambo yatabadilika, yatakuwa kama zamani, kwa sababu tulivyoanza tulianza vizuri, lakini baada ya ndoa kufungwa mambo yakawa yako tofauti tofauti sana. Ikafikia hatua juzi
Okay. Baada ya ndoa kufunga mambo yakawa tofauti tofauti sana. Ulituaminisha kwamba wewe ndo mmojawapo ya watu ambao wameamua kuweka wazi mapenzi kwa ajili ya kumpenda mwanamke mwenye umri mkubwa, na watu wengi waliweza kukuamini hivyo, na pia kuna baadhi ya watu walikupongeza. Mambo mengi yaliweza kutokea kipindi hicho ambacho mlifurahia sana penzi lenu. Hebu tuambie kitu gani ambacho zaidi kimekukuta?
kilichonikuta ni kwamba nilimfumania mke wangu, ikatokea rabsha hapa na pale, ikapelekea kuachana kwa sababu ilikuwa mida kama saa 10 jioni naenda saa 11, nilimpigia simu nikamwambia mke wangu kwamba natoka naenda kwa marafiki zangu kwenye mazoezi, na huwa nikienda huko narudi saa 4, saa 5 mpaka saa 6. Umeona, wakati mwingine aliponipigia simu yeye alikuwa yuko kazini, akaniambia sawa, haina shida. Nimekaa nipo najiandaa, marafiki zangu wakawa wamenipigia simu, wakaniambia hizi, kwa nini tusije huko, kwa sababu hatutofanya mazoezi lakini tutakuwa tunapitia kile tulichokifanya. Nikamwambia sawa, haina shida. Sasa sikumwambia mke wangu kama sitotoka tena. Hivyo yeye alipokuwa alipo alikuwa anajua kama mimi sipo nyumbani. Kwa marafiki zangu wamefika nyumbani, tumefanya vitu vingi pale, tuko sebuleni. Mida kama saa 1 hivi naenda saa 2, nikasikia mgurumo wa gari kwenye geti, nikatoka kwenye mlango nikawa nachungulia hivi kwenye kioo. Nikaona watu wawili ndani ya gari, ambapo mle ndani palikuwa kuna mke wangu na mwanaume. Basi gari linakuja, mimi niko na wachola, gari limekuja mpaka uani pale, wakawa wanafanya romance. Unaona vizuri, walikuwa wanafanya romance. Nimeangalia, nikawa nimewaita rafiki zangu, nikamwambia rafiki zangu angalieni kinachoendelea kwenye gari. Tumeendelea kwa sababu sikuwa najua mimi sipo. Wameangalia, sasa mimi nikashindwa kujizuia kama mwanadamu, au sio? Nikawa nimefungua mlango ili niwafuate. Sasa nilipofungua mlango walivyoniona akapandisha kioo cha gari. Walipopandisha kioo cha gari, mimi nikaenda ndipo nikawa nagonga sasa kioo cha gari ili wafungue. Hawafungue, nagonga hawafungue, nagonga hawafungue. Mwisho wa siku akafungua mwanamke ambaye ni mke wangu mimi. Kufungua ndo akatoka mle na hasira, akaanza kuongea kauli nyingi za dharau, anatukana. We mshenzi wewe, unavunja unagonga kioo cha gari, unajua gharama yake, kikipasuka unaweza ukalipa.
Sasa mimi nikamwambia mke wangu, sasa mbona unatoka kwenye gari afu unakuwa unanitukana mimi mshenzi na matusi mengine ambayo ni ya ngono siwezi kuongea kwenye TV. Umeona? Kaongea. Sasa mimi nikamwambia mke wangu, sikia nikwambie kitu kimoja. Umefanya kosa na nimekuona. Mlikuwa mnafanya romance, mimi niko kwenye kioo kule ndani nawaangalia, ila nyinyi hamjaniona. Umeona? Hivi kwa nini unafanya hivyo afu unakuja unashout? Kumbuka mimi ni mume wako wa ndoa, japokuwa unanishinda umri. Umeona? Akasema wewe tulia. Umeona? Wewe kwanza umekuwa ni mtu ambaye unapenda sana kuongea ongea sana. Unaona kama hapo unaongea ongea sana. Nikamwambia si unapenda kuongea, naongea kwa sababu naona unanifanyia matukio ambayo sio. Umeona? Nikamwambia wewe hapo ulipo ushakuwa mjamzito, mimba yako na miezi 2. Umeona? Hivi kwa nini usije ukatulia, tukalea, tukatunza mimba, ukazaa salama? Unajuaje kama hii mimba ni ya kwako? Ndio alivyoniambia vile, mimi nilisikia uchungu sana. Umeona? Nikashindwa kujizuia, ndo tukaanza kugombana.
Kwa mara ya kwanza umekutana naye kwenye gari. Ni kwamba historia yenu kama sijaikosea ni kwamba mlikutana kwenye gari, si ndio?
Yeah.
Na umemfumania kwenye gari kama inajirudia rudia.
Yaani sikumfuma, nilikutana naye kwenye daladala mara ya kwanza, lakini nilivyomfumania, nilifumania kwenye gari private la yule mwanaume wake ambaye alikuja naye pale nyumbani.
Na hii ilikuwa ni mara yake ya ngapi?
Hiyo ilikuwa ni mara ya tatu bro.
Tuanzie mara ya kwanza. Ulimfumania wapi na ilikuwaje kwaje na nani alikusanua?
Mara ya kwanza nakumbuka alikuwa ametoka kufanya uchafu wake, umeona, amekuja mpaka ndani akanikuta mimi nipo chumbani, akafika anarusha simu, akanisalimia, akarusha simu yake kwenye kitanda, akaenda bafuni kuoga. Alivyoenda bafuni kuoga, umeona, mimi simu yake nikaanza kuipekua kwa sababu password yeye alikuwa anajua password zangu na mimi nilikuwa najua za kwake. Nilipoanza kuipekua simu yake, mara ikaingia message ya mwanaume wake ambaye alikuwa anamsifia kwa jinsi alivyompa mapenzi huko walipokuwa.
Jinsi alivyompa mahaba.
Ya, nikasoma ile message. Sasa niliposoma ile message, niliposogea alipotoka bafuni nikamuonyesha, kumuonyesha akawa mnyonge, akaniomba msamaha. Hasa na mimi sio mtu wa kuwekea gadi rasmi moyoni. Mimi ukishaniomba msamaha, waga naishiwaga nguvu na kusamehe, umeona? Na ndio alikuwa maisha yangu mimi na mke wangu kwamba tulikuwa tukifanyana makosa hapa na pale, tunaombana misamaha, yanaisha, unaona vizuri. Lakini hiyo mara ya kwanza sikumfumania kwa kumuona, nilifumania message ambayo ilikuwa inamshukuru kwa mapenzi aliyompa, na yeye alikiri akaomba msamaha.
Na ulivyoiona hiyo message ulimuuliza?
Asitoli kutoka bafuni, mimi nikamuonyesha message yake kwamba angalia message yako uliyotumiwa. Alivyoisoma ndo akaniomba msamaha kwa sababu alijua tayari ishasanuka. Mara ya pili ni rafiki yake kabisa ambao wanashindana, simtaji jina kwa sababu alikataa. Umeona? Ndo alinipigia simu akaniambia, hizi hivyo na mke wako mnapendana kweli kama mnavyoongeaga? Nikamwambia kwa nini? Akaniambia nenda lodge fulani, lodge siwezi kuitaja jina kwa sababu za kibiashara. Nenda lodge fulani, chumba namba fulani, utakachokiona utaniambia. Nikamwambia kuna kitu gani? Akaniambia wewe nenda. Mimi nikaenda kwenye ile lodge alinielekeza, nikafika mapokezi pale, nikaulizia namba ya ile chumba, nikakuta jina la mwanaume pale. Akaniambia jina la kiume, kule kuna mtoto wa kiume na wewe ni mtoto wa kiume unaenda kufanyaje kule? Nikasema kuna biashara tunaenda kuzifanya, tunaenda kuongea kule. Mwambie chochote kinachoendelea, akawa amenielewa pale, nikaenda nikafika nagonga. Nilipofika nagonga pale, wenyewe sijui alifikiria ni mhudumu kule, umeona? Akaja yule mwanamke wangu, kajifunga nini? Kajifunga taulo zile za guest, za lodge zile. Kufungua mlango ananiona mimi. Alivyoniona mimi akarudi ndani mbio. Sasa mimi shida yangu ilikuwa anione, ajue kabisa mimi IZ kaniona nimefanya vitu vya kijinga. Umeona? Nilivyomuona na yeye alivyorudi ndani, mimi nikaenda zangu nyumbani. Baadaye amekaa huko, alivyorudi usiku nyumbani, akafika anajiuliza, naomba msamaha. Mimi nikamwambia sikia nikwambie, wewe ndio kuniongoza mimi, mimi bado umri wangu ni mdogo, au sio? Wewe ni mtu mzima, wewe unavyonifanyia hivi mimi inakuwa sio kitu kizuri. Umeona? Kwa nini tusiishi kwa amani? Kwa nini usirizike? Wewe kama umeamua kufunga ndoa na mimi, kwa nini usirizike na mimi tu mpaka uende kwa kuzunguka? Sasa hivi magonjwa ni mengi. Umeona? Akaniomba msamaha, mimi nikawa nimemsamaha. Na sijai kuongea sehemu yoyote. Yaani sikuwahi kumwambiaga mtu yoyote. Yule rafiki yake kwa sababu ndo aliniambia, ndo alikuwa anajua. Unaona vizuri bro?
Mara ya pili.
Mara pili, mara ya tatu ndio hii tumeachana, ugomvi umetokea, tumeachana kabisa.
Ilichukua muda gani mara ya kwanza mara ya pili na mara ya tatu kumfumania?
Unaona kwenye ndoa, tulipofunga ndoa, ulipita muda kidogo ndo nikamfumania mara ya kwanza.
Mara ya kwanza.
Na ukapita mwezi huo ndo nikamfumania mara ya pili tena. Kwa sababu mara ya kwanza nimeona message. Mara ya pili nimeona, mara ya pili ndo pale guest. Na yule jamaa sikumuona. Sasa sijui kama huyu jamaa ambaye nilimuona juzi mpaka ugomvi ukatokea kama ndo yule yule ama sio yule yule.
Toka mmefunga ndoa hadi sasa hivi ni muda gani?
Tumefunga ndoa mwezi wa 12 bro. Huu ni mwezi wa ngapi? Si mwezi wa 5, ukihesabu ni miezi mingapi kwa.
Kama miezi 6.
Yeah. Na bro mimi nakwambia hivi, mimi ni mtu ambaye sipendagi sana kuongea. Wewe mwenyewe unanijua. Mimi ni mtu ambaye ni msiri kwa sababu yule alikuwa mke wangu tu, umeona. Nikisema nimseme vibaya au mabaya yake aliyafanya kipindi yuko na mimi, bado ndakuwa kama vile najisailisha na mimi. Hata hivyo nimeongea hivi kwa uchungu kutokana na kwamba alikuwa ananifanyia vitu vya ajabu. Blaza, wewe ni shahidi, tulivyoonana mara ya kwanza na tunavyoonana sasa hivi vitu viwili tofauti. Nimepungua sana kwa sababu mimi sio muongeaji. Mimi ni mtu ambaye nakaa na stress. Mimi ni mtu ambaye nakaa na vitu moyoni. Umeona, kwa sababu yani sipendi kumuongelea mtu vibaya, naogopa kumdhalilisha. Ukizingatia na yule alikuwa ni mke wangu mimi. Sio, unanielewa vizuri.
Kuna mtu yote ambaye ulikuwa unamweleza hayo yote ambayo yalikuwa yanatokea kwa mke wako na akajaribu kukushauri?
Blaza, mimi ndoa yangu, watu wangu wa karibu walikuwa ni watu wa mke wangu mimi. Watu ambao nilikuwa naeleza walikuwa ni mashahidi wa ndoa. Sio, unanielewa vizuri. Yeah.
Na hao walikuwa wanakushauri nini? Hao mashahidi wa ndoa walikuwa wanakushauri nini?
Alikuwa anishauri nivumilie tu, kwamba vumilia hizi, hiyo ndo ndoa, ndoa ni mitihani. Nikamwambia sasa mimi bado mtoto mdogo, sasa ameniingiza kwenye ndoa afa ananifanyia hivi kwa nini? Umeona? Kwa hiyo dakika za mwisho pale, niendelee na hii story ya mwisho. Dakika za mwisho pale mke wangu tulikuwa tumegombana gombana, yule jamaa yake alivyoona tumegombana sana, akapanda kwenye gari kwa sababu kashashuka, akaondoka. Marafiki zangu wametuamua akashindwa, ndio watoto wake wale wadogo akaenda kuita majirani. Majirani wakaja hadi pale. Majirani walivyofika pale, ndio alivyoona sasa sura za watu, akaanza kutoa kauli za dharau. Umeona? Kwamba wewe nakutunza na kuhudumia, umeona? Wewe kila kitu unaona tunapiga hatua kila siku, unajua pesa zinatoka wapi? Au unafikiri tu hizo pesa ni za biashara? Kama ningekuwa natumia pesa za biashara, biashara zangu zingekuwa zishakufa. Nikamwambia sasa mke wangu, kumbe wewe unajuaga sehemu ambayo unatoa hela. Haniambia sehemu unatoa hela ni wapi? Nikamwambia sikia, nikwambia mimi nimekubali kugombana na wazazi wangu na ndugu zangu wote, mimi sielewani nao kwa ajili yako wewe. Wewe leo unanifanyia hivi. Akaniambia ni ujinga wako na upuuzi wako, kama umegombana na ndugu zako si wewe. Mimi mwana nimegombana na ndugu zangu hata mmoja. Umeona? Marafiki zangu wananiambia hizi, kwa kuwa mshakuwa na hasira nyote, hebu ngoja kwanza tuondoke wote, mimi sisi na wewe. Utarudi hata kesho hasira. Akasema kama mnaondoka nyote ondokeni naye na sitaki kumuona hapa. Umeona? Nikamwambia kama umefikia hatua mimi na wewe kuachana, basi nipe vitu vyangu. Una vitu gani huko ndani zaidi ya nguo? Umeona? Kwenye harusi walikuwepo ndugu zangu mimi na marafiki zangu, na ndio walileta zawadi. Mimi kama walileta zawadi, walileta kwa ajili yangu mimi, sio kwa ajili yako wewe. Ina maana wewe hauna kitu chochote. Nikamwambia basi poa, mimi ni mwanaume. Nikaingia ndani, nikaanza kusanya nguo zangu pale. Akaja, akachukua simu yangu. Akaniambia video ya Mama Samia nilikuwa nimegharamikia mimi, akafuta kwenye akaunti yangu ya YouTube. Mpaka dakika ukienda utakuta audio tu. Umeona? Alafu akachukua ile simu yangu, akaibamiza ukutani ikapasuka. Ndio maana mpaka dakika mnaona natumia simu ndogo.
Hiyo video ya Mama Samia ambayo uliitoa iligharimu kiasi gani?
Haigharimu hela nyingi kidogo. Sio nyingi sana, za kawaida.
Na yeye ndo aliyegharamia.
Kusema mimi ni mkweli bro. Yeye ndo alitoa hela zote za ile video. Ndio maana alipotaka kuifuta mimi nilikubali. Akawa amefuta. Baadaye nikachukua vitu vyangu vyote nikapigia simu bajaji na marafiki zangu wale nilikuwa nao, tukaenda tukapanda bajaji. Wewe fikie mpaka tunaenda kupanda bajaji, anakuwa anatuzomea, ananizomea. Nikaondoka. Nilipofika nyumbani, kwa sababu nilikuwa nimesahau kuna baadhi ya nguo zangu zilikuwa kwenye kamba. Sasa kuna mtu wangu wa karibu hapa ndo akaniambia, kachoma nguo zako zile, kachukua na vile vitambulisho vya ndoa vile, vyeti vya ndoa vile.
Eti.
Na vyenyewe kavichoma moto. Mimi nikasema sawa. Kesho yake nikawa nimempigia mashahidi zangu wa harusi, na wale mashahidi zangu ni ndugu zake wenyewe. Mara vizuri. Nilivyowapigia wakaniambia tushaongea naye na yeye anaonekana hahitaji tena kuwa na wewe. Amechoka, sijui anakosa uhuru na nini. Mimi nikasema sawa. Baadaye nikampigia.
Okay, turudie kwanza hapo. Umesema kwamba alikuwa na mimba ya miezi 2.
Itakuwaje kuwaje?
Ile mimba bro, mtu mwenye ujuaji wa mtoto ni mama. Yaani nilivyomwambia vile kuhusiana na mimba aliniambia unajuaje kama ni ya kwako? Lakini mimi binadamu inawezekana aliongea vile kwa hasira. Ile mimba kama sio ya kwangu, namwachia Mwenyezi Mungu. Yeye ndiye anajua atahukumu vipi. Kama ile mimba ni ya kwangu, tajua nifanye taratibu gani, kwa sababu kile kiumbe ni cha kwangu, kitakuwa cha kwangu mimi. Tajua nifanye taratibu gani. Ila hata mchungaji nilimpigia simu, nikamwambia, akaniambia ngoja niongee naye, nikamuelezea, akaongea naye, akakubali kwa mchungaji kwamba amefanya hilo kosa. Mchungaji akamuuliza, akamwambia unaonaje nikakukutanisha na mmeo, nikawapatanisha? Akakataa. Na mimi baadaye mchungaji alinipigia simu akaniambia, nikafikiria, na mimi nikaona bora mimi nikatae, kwa sababu mchungaji aliniuliza swali, si ndio hivyo?
Ndio.
Aliniambia so umemfumania? Ndio. Akifanya romance, ina maana romance ni tukio yaani huwezi kufanya romance na dada yako au na mama yako au na rafiki yako, labda kiss unaweza kufanya na mtu yoyote, si ndio hivyo? Lakini romance ni mtu ambaye ni mpenzi wako. Unaona vizuri? Mchungaji akaniambia ulimfumania ulikuwa na mashahidi? Nikasema marafiki zangu walikuwepo. Akaniambia sawa, kwa sababu kwenye Biblia yetu inasema kwamba ndoa haivunjikagi ya Kikristo mpaka kifo kitakapowatenganisha, isipokuwa endapo mmoja kati yenu wawili atamfumania mwenzake akiwa na mashahidi. Sio, unaelewa vizuri? Kwa hiyo mimi kwa kuwa nilimfumania kwa na mashahidi na yeye ameonyesha kutokutaka suluhu, na mimi nikaamua tu, basi na mimi nichoke nifanye maisha yangu mengine. Kwa hiyo nimeamua kufanya maisha yangu mengine, na mimi sasa hivi naishi kwa rafiki yangu. Na
Na hiyo nyumba ambayo ulikuwa unakaa, nani ambaye alipanga?
hiyo nyumba kwa nakaa ilikuwa ni ya kwake yeye, ni ya kwake yeye mwenyewe.
Ilikuwa ya kwake mwenyewe.
Na mimi sasa hivi naishi kwa marafiki zangu, na changamoto ndio kama unavyojua, mimi nilikuwa naishi kwa kutegemea biashara zake. Nilikuwa simtegemei yeye kama watu wanavyotafsiri. Mimi nilikuwa nimeajiriwa kwenye biashara. Yaani ni kama yeye alikuwa ameajiriwa kwenye biashara zake. Ila kilichopatikana kwa kuwa mimi na yeye tulikuwa tushakuwa familia, tunakutana bana ni moja mbili, tunapanga mipango ya familia yetu. Kwa hiyo mimi sasa hivi changamoto nilionao ni kwa sababu nimeanza maisha upya.
Na kila kitu umeingia na nguo zako tu kwa rafiki zako.
Na nguo zangu tu, sina kazi, sina nini. Kwa hiyo kwa kipindi hiko nakuwa bado na maisha magumu. Huo ndio ukweli. Mimi siwezi kuongea uongo nikasema sijui na maisha mazuri hivi na hivi na hivi nimetoka, si hapana. Mimi maisha nilionao ni maisha magumu. Sometimes hata kula yangu inakuwa ni shida kutokana na kwamba nakuwa sina pesa.
Kuna kitu gani ambacho ulikinunua mkiwa na mkeo na unakikumbuka sana na unaona kabisa hiki kitu nilichokinunua ni cha bei ghali?
Ni vitu vingi tumenunua. Kwa sababu nakumbuka mara mwisho tulibadilisha vitu vya ndani.
Vyote
Tulibadilisha ndio, na nilikuwa nishakuwa naye.
viligharimu kiasi gani?
Iligharimu pesa nyingi. Vitu vya ndani mwenyewe unavijua. Umeona, vinagharimu pesa nyingi.
Okay, kwa upande wa ndugu, upande wa ndugu zake, kwa sababu upande wa ndugu zake.